He went to a place there in Laikipia West to open a classroom done by KDF. But the cost of going there, 9 choppers at a cost of about 4 million shillings, more than 200 vehicles. The personnel, the per diem, the whole thing would have put up about 5 schools. People are just looking at him.
So hello guys, and welcome back to the LyNE Club podcast. And in today's video, I would like to start the in hivi, like, is Rigathi Gachagua and our president both bitter exes?
Yes, they are. Wote ni bitter exes, wote wajaribu kuspread narratives against each other, of which at the moment Rigathi ndo anashinda. Although pia Ruto amekam na zake za pesa, corruption, but wote ni corrupt.
True.
Wote ni very corrupt in fact. In fact, wote saidi billionaire from corruption. Like multiple billionaires. Like hasa wako na billions kadhaa from corruption. Sasa hiyo ndio kitu tunaweza anza nayo kama basis. Like wote ni corrupt, but at the moment Rigathi anashinda the breakup. Yeah, enda.
So like from all that uliweza kuona interview yake jana na KTN?
Yes, nimeona most of it. Yeah.
And tukianza na some of the things zenye aliweza kuongelea ni kuweza kuconfirm that kulikuwa na scandal ya fertilizer. What can you say about that?
First of all, nini, tuko na hata clip tutacheza tu sahi. Hiyo scandal ya fertilizer ilikuwa donations.
True.
But the government iliend up paying for the fertilizer at some point. Sijui mbona, sijui pesa ilienda kwa nani, but ilikuwa donation. Unaweza cheza video asikie.
When they brought bad fertilizer, and I'll give you evidence, the one that you want, because I think this is important. A company called Maisha Minerals and Fertilizers Limited. This is Devki, who is a partner of the president. He is also into fertilizer, and he is the one who imported bad fertilizer. So when the report came from KEBS saying this fertilizer is bad, President William Ruto ordered Linturi to allow the fertilizers to come in and forget about it. Then they wanted to arrest Linturi and take him to court for this fertilizer this year. And I told the president, you cannot do that. Mithika Linturi is innocent. It is yourself and Felix Koskei who are buying fertilizer in State House. In fact, as we speak today, I want to tell the Kenyan farmers, today there is no fertilizer and the long rains are here. Because fertilizer has not been prepared. Because it's the president himself who does it. He decides from who at what price. And this has taken time. Okay?
All right.
And again, finally, the Russian government gave us 40,000 metric tons of fertilizer
The donation.
donation. It was given to this man called Maisha Minerals by the president. And another 30,000 metric tons from Algeria given to the same man. They blended and sold it to government. A donation from Russia, a donation from Algeria was processed and sold to the Kenya government at the same price that we were buying fertilizer from. And I would like you, now that I've told you, go and ask the Ministry of Agriculture, the fertilizer that came from Russia as a donation, which farmers were given free of charge? The ones that came from Algeria, which farmers were given free of charge? The president gave it to Maisha Millers, Devki, his friend, blended, packed, and sold to the Kenya government. They pocketed billions of shillings.
So like from that video tumeweza kuona kuna fertilizer ilitoka Algeria na ingine ikatoka Russia na ikaweza kuletwa Kenya, and according to Rigathi Gachagua, the fertilizer ilikuwa repackaged ikanunuliwa na government, alafu farmers wakapewa for free. Of which tuliweza kupata some complaints from farmers, waliweza kusema that hiyo fertilizer ilikuwa mbaya.
In fact, hiyo mwaka yote, hiyo story yote ndio ilikuanga. Like most of that year ilikuwa about hiyo fertilizer kuwa mbaya. Kuna a few people walipelekwa wa koti, but obviously zilipotelea katikati. But kuna hiyo, yes, tulikuanga na fertilizer, hata tujuangi nani aliharibingi fertilizer pia. Sababu kama fertilizer tulipeanga, sababu ikiwa donation na assume hatukupewa the worst, hata kama hatukupewa the best, hatukupewa pia the worst. Hatujaiambiwa nani aliharibingi fertilizer na mbona ilikujanga Kenya already ikiwa, ama by the time ilikuwa afikia farmers ilikuwa mbaya.
Ikiwa mbaya mbaya.
Another thing hatujaiambiwa, yes, kuripackagiwa naelewa juu lazima ikuwe distributed into small amounts, but si kuelewa mbona government itself ili end up paying for the fertilizer again.
True. Juu ilikuwa donation.
Ilikuwa donation ama walikuwa na okay.
Na pia hiyo ni wastage of pia hiyo ni wastage of money.
Ama kama basi walikuwa labda walilipia, najua pia kuleta Kenya pia ni kazi. Kwa hivyo labda waliweza sema walilipia shipping, although pesa wanataja sijui ni pesa ngapi. Sasa sema walilipia shipping na pia wakalipia logistics ya kufikia farmers. But bado haijustify hiyo pesa walitumia kuinunua.
And another thing yenye Rigathi aliweza kuongelea ni hiyo story ya classes, venye our president anaenda kulaunch classes, alienda kulaunch Laikipia, kulaunch one class, na alienda na choppers and everything. Like anajaribu kujustify hiyo pesa yote like inatumika in the wrong places, whereas kuna vitu zingine tunaweza kuwa tuna focus on.
Kwa machopa na mandege obviously.
Aliweza kusema like president alienda na nine choppers kulaunch one class. Like hiyo ni realistic kwa mtu wa Kenya? Like kuja unielezea ati tumeenda kulaunch class moja na nine choppers, of which chopper moja ina to rent, tuna rent na how much?
Juu amepeana nini formula yote, asema at least hizo chopa zote kufika huko ilikuwa at least 4 million. Akasema pia kuna magari kadhaa zilifika huko, hizi zao kubwa kubwa.
Is it
Kwa hivyo akasema in the long run kama hao watu wote wangeenda wangepeana tu hiyo pesa ijenge mashule, ingejenga at least shule nne. Of which ni ukweli, sababu ukiangalia Laikipia like ni place huko kwa ushago kiasi. Kwa hivyo na assume like kujenga class haitakuwa as much expensive than huku.
That costly? And do you think like this government inajaribu in any way like nika ku waste pesa, like kunika ku money laundry?
Sio money laundry exactly, ni kutafuta opportunities za kuiba. Money laundry ni different. Hii itakaa kwa ile story ya carbon credits, but kwa nini? Kwa in terms of but tafuta opportunities za kuiba pesa ndo wanajaribu ku create as much as they can. Like ni wapi tunaweza ibia nini nini. Sababu hata hiyo class president anaenda kulaunch class ya kazi gani? Angekuwa shule, a whole new school angekuwa na launch, ingekuwa story tofauti.
Ni understandable.
But class, hata kama ni class tatu au hata ikuwe ni a whole block, bado sio enough ya president kwenda kulaunch.
Class moja. But since huyu kijana anaitwa Morara, si ameonyesha like launch zingine zenye ni za ufala tu, like president anaenda
Kwa time amelaunch tu mawe mahali katikati ya barabara.
na hakuna barabara ishajengwa since then. Like tuseme nikaa tunazoea our president na kulaunch vitu. I think kwake nikaa inamuoneshanga like nikaa ule mtu anajiconvince anafanya kazi na hafanyi kazi in real sense, juu hizo launch zenye anafanya.
Hata to some extent tunaweza sema actually ako na nini, tunaweza sema ako na mental issues, ama sio mental issues, ni like ni either like anamedanganya to an extent of which imekuwa normal kwake hadi ayasikiange hivyo akienda kulaunch mawe.
Imekuwa normal kwake.
Najua kuna ile kulaunch, sijui mbona wana launchingi kitu haijamalizwa, ati ile kufungua imeanza kujengwa, si wache ianze kujengwa alafu ikishaisha kuja sasa ulaunch.
Ukuja launch sasa, ama hiyo kufungua ndo kama ni barabara ianze kutumika.
Sababu unaenda aje kusema na tunajenga barabara hapa, alafu after umetoka hapo hata hakuna kitu inaendelea at all for the next 3 months, 5, 7, 2 years, hakuna kitu ishaianza hapo na ulilaunchingi ukaacha mawe yako hapo ukisema hii barabara nafungua, una launch matope.
Hata years.
Like it making sense, mbona anafanyanga hivyo?
Another thing, Rigathi Gachagua aliweza kuongelea pesa ya climate change. Akasema kuna pesa ilikuwa ikuje Kenya through climate change, tukaweza kuona hata tulifosiwa tukakuanga na kwa kalenda ya Kenya kuna siku hizi mazingira day. And Rigathi akaweza kutoa akasema tulikuwa tumepromisiana kupanda 15 billion trees.
Na obviously hazikuwahi pandwa. Mazingira Day at least bado tunakuanga nayo, tunaenjoyingi. Kwa wase wako employed maybe wanaenjoyingi Mazingira Day. Nini? In terms of hiyo carbon credits, yes tuko nazo, sijui kama tunakuanga na enough za kuuza, but tuko nazo na tuko na opportunity pia kukulia kwa hiyo kitu. But saa the only thing ina happening ni if pesa ifikiangi like the common man. Hiyo pesa kama hiyo ya $1 billion yenye ilikuwa bado itoke Russia, na Russia imekuwa involved na Kenya for a while sahi. Bado ilikuwa itoke Russia, inaonekana hiyo pesa ingeai come Kenya ingetusaidia. Hata kama sio kupanda mti, ingeenda kusaidia vitu zingine. Mti tungepanda baadaye. At the end of the day tutaendelea tu kuuza carbon credit. Hizo ndio vitu za poor countries kama Kenya. Hizo kazi yao ni kuuza carbon credits zao. Saa hiyo deal haikuwa go through first of all juu ya corruption, na pia watu walikuwa wajaribu kuchukua hiyo pesa yote tu wajieke. That's why haikuwa ipass. Na pia wakaona pia ilikuwa pia money laundering kama scheme. Kwa hivyo hata inamaanisha pia watu wa Russia walikuwa down in it pia. Although tulikuwa tunawapea carbon credits zetu. Alafu kitu ingine watu wajuangi about hizi carbon credits ni tunauzia hizi country, but tunauzia hizi countries for a few years. So unapata like saa ingine hata tunaweza pia tuwajisort change. Unaweza pata hizi vitu tunauza for $1 billion, maybe 10 years from now inaweza kuwa worth more.
More than that.
So hapa tumeuzia country fulani carbon credits zetu for the next 60 70 years for 1 billion. Hapa si wenyewe pia sababu hiyo pesa ilikuwa inajaribu kuuzwa haraka haraka waibe.
Wao wakiuza.
Unapata ni kama tumeji short change in the long run. Hata unaweza pata in the future, maybe 20 years from now, tunaweza kuwa tunahitaji more of hizo carbon credits than kuziuza.
Kuliko wenye tuliuza.
Yeah, tunaweza kuwa tunazihitaji maybe hiyo time, maybe tutakuwa na a few things tunahitaji kufanya nazo. Yeah. Sasa sielewi mbona walikuwa in a rush, especially that whole year 2023. 2024 amekuwa booked up na vitu zingine, protest nini nini, akiabduct watu, akifungua mabarabara zitaijengwa. Amekuwa caught up na hizo vitu zote, but hiyo time yenye alikuwa travel sana, hizo ndio vitu alikuwa ashindanga ameuza. Like alikuwa anaenda mahali yako kwa climate summit France, sijui wapi wapi, eh.
Dubai.
But maybe in the long run tunaweza hitaji hizo carbon credits more than kuziuza. Ama kama ni kuziuza, at least pesa ifikie Wakenya, sio ati pesa hiyo wanataka kugawania isainiwe Dubai na ipotelee tu na huko kwa njia before hata ifike Kenya.
True.
Ah.
And another thing I wanted to kuguzia ni history ya our government. Like sahii inakaa ni kaa ina run on fraud na vitu mingi zenye ni unnecessary business zenye zinafanyika behind closed doors. Juu pia Rigathi Gachagua aliweza kuongelea story ya Sudan na gold, na pia akaguzia pia Congo na gold na Kenya venye tunahusikana like
Ni Ruto, sio Kenya, sababu wewe ushaiona gold wapi? Ni Ruto.
of which ni Ruto, but such in Ruto ni Kenya ama ni Kenya, so like anatupeleka wapi as a country?
Eh, kina ni head wa Kenya. Eh.
Like tukiangalia hizo fraud zote zenye zina happen na zina happen under him, juu hatukuwa tunasikiza hizo story like time ya before, in as far as zilikuwa maybe hazikuwa as much as sahi venye anazifanya.
The one thing mi hujua about Ruto, kwa zile makosa zote amefanya, in fact hata hizo za South Sudan na DRC sio as big as, sababu hazituhusu directly kama a country, although zinatoka kwa crossfire hizo country mbili. But the one thing najuanga, kwa kila kitu Ruto si anafanyanga kujibenefit yeye first, alafu ndio wengine mtakaa baadaye. Since ni president, anajibenefit yeye kama number one, alafu the rest of you mta figure out baadaye story yenyu. That's what atudanganyanga every time ana get a chance. But sasa mi nasemanga hivi, like yes, Ruto tunamwacha sahii ako na power ya kufanya kila kitu anataka, but si ako 50, ako 55 ama around 50 something, si ndio?
Ako 50 something, hajafika 60.
Huu msee asifike 90 kama hajaiguza jela. Tunajua already vitu za amefanya, si tunajua ni gani na gani. Akifika 90 kama hajaiguza jela, atakuwa tumefail as a nation. Juu tunajua, achana na history hata ya Sudan na wapi, hizo anaweza fanya kama maside deals zake, but kwa zile wrongs amefanyia Wakenya, especially things kufanya na pesa ya Wakenya, maybe hizo zingine maybe aweza kosa kushikwa, but pesa ya Wakenya niko sure kuna way tunaweza figure out wapi na wapi ametuibia, either arudishe, but at least siku moja tumtumie kama example ya how wrong tulichaguanga the worst leader. Although sidhani kama ni the worst, but kuna Moi, kuna Kenyatta, wote wawili, but ako among hapo, anaweza kuwa hata the worst tushaikuwa naye maybe after Moi, but anaweza kuwa number one pia in terms of corruption.
So far, but pia venye anaendelea like anaweza kuwa in terms of
Najua time ya Moi si hatukuwa, sasa hatuwezi like justify enough.
na pia in times ya Moi, unajua like hiyo time like hakukuwa na a lot of watu walikuwa civilized, like watu walikuwa na general knowledge ya this is wrong and this is right.
Hakuwa na enough knowledge. Eh.
Wao walikuwa na move tu, tukiambiwa tuende hivi tuende right, tunaenda right, tukiambiwa tuende left tunaenda left. Sahi watu at least sahi umeona Gen Z waliweza kuandamana last year kuhusu a lot of things. Pia sahi I expect pia tutaandamana from talks from online zenye nimeweza kuona. Another thing yenye itafanya tuandamane ni pia financial year ikisomwa in June, naona kutakuwa na maandamano.
Kuandamana this time hazitakuwa as big as the last one, like za last year, juu I think watu waliget ile nini, ni fatigue ya kushindana kwa barabara na pia fear ya kuuliwa.
Na pia fear. Hiyo adoption
Haitakuwa as big as that, but na hope at least this guy ataenda another 5 years, juu most likely si anaongoza. Tumeona anaweza kulipa watu watokee, sababu mtu akakuja, najua mimi obviously tunajua Wakenya, yes, kwa kuvote, ukaenda kuvote hapo, msee akupe 5K, enda wekee Ruto kichwa, ataenda amwekee like roho safi, na tena tu amwekee 5K.
Na tumeona so far anaweza kuiba enough money.
Unajua sio lazima aibe like areas zenye ni popular, anaweza come a disrupt hata area kama Nairobi, aende kwa ghetto wape watu kama thao kadhaa tu, kila mtu thao mbili mbili mbili. Mtu akiingia pale, since ametoka tu kupewa 2K hapo kwa mlango, atamchagua. Na kuna vitu kama hizo tunafaa kujua, na plus lazima like kuna vitu hata anaweza ibia hata akiwa huko kwa ABC. Like kuna way Anaweza rudi since ako na the enough funds ya kurudi.
Funds. Talking about it, of enough funds, tumeweza kuona amekuwa akifanya tours. Alianza na, I don't know where alistart, but last week kuna time alikuwa Nairobi na sasa tumemwona amekuwa Central. And Rigathi ameweza kuongea na kusema like youths wanalipwa, pia wamama wanalipwa. Akaweza kusema wamama wenye wanaenda hizo rallies wanalipwa 8000. Na pia tuliweza kuona this boy mwenye alikuwa online, mwenye alikuwa anasema like kuna categories, the more you do the more unalipwa.
Kuna categories, eh.
Akaweza kusema sijui ukiattend tu unapewa 2000 zenye unaenda na unapewa transport, like 2000 iko beside after, like ni kando, but kama tunatoka Nairobi tunaenda Githunguri tunabebwa free na tunarudishwa free, alafu unapewa 2000 yako. Hii pesa yote ana waste, like ameiba enough ya kulipa watu, na pia like hiyo story umesema pia ataweza kulead juu ako na hizo funds za kulipa watu come 2027.
Unauliza pesa inatoka wapi?
Hiyo pesa inatoka wapi? Na ni pesa ya Kenya, na what can we do?
Obviously ni ya Wakenya. Hii ndio pesa nasema at some point lazima
Akuwa accountable.
aku accountable for. Yes, acha atumie venye anataka. Hata at some point pia sijui kama tutaweza kufikia Uhuru, but at some point pia tunafaa kuuliza Uhuru, mlikuwa mnafanya nini na historia ya SGR? Hii deni mlichukuanga pesa mkapeleka wapi? Tunaonesha hapa, wanaoneshanga tulilipa more than enough of Kenya's debt, but bado tunakuwa na deni. Juu tuko na deni bado 11 trillion na tumelipa 18 trillion kutoka time ya Uhuru. Sasa haimaking sense tumelipa 18 trillion na bado tuko na deni ya 11 trillion.
Na like the thing yenye ilikuwa imechukulia hiyo loan like hayuko juu
Pia yuko, most of them haziko. Kuna zile major, maybe SGR iko nini nini. Sababu hata hii story ya airport, although I could go through, but hiyo $2 billion walikuwa nahitaji, sikuwa ielewa mbona tulikuwa tunachukua loan for. Juu ikagawanishwa into 4 years, ni project tunaweza afford, sababu $2 billion inakuja around 460 million Kenya shillings.
Fire.
Ah, 460 billion Kenya shillings, si ndio? Ah, sio per year, like ukiconvert to directly ni 460 billion.
Billion.
Hiyo 460 billion unaweza like divide into 4 years, kila mwaka 100 billion wanajenga tu airport pole pole, baada ya kuchukua hizi maloan wanachukua wamechukua.
Ndo to 4 years plus. Talking of loans, pia Rigathi Gachagua kwa interview yake ameweza kuongelea Kimwarer na hiyo damu ingine, akasema like tuko na 38 billion zenye zilipotea. Hakuna damu, tunajua hizo damu hazijai kuwa. Hiyo kitu imeanza since the time of Uhuru, hakuna damu ilijengwa. Pia ile hiyo scandal ya Kimwarer ilianza hiyo time, and hiyo 38 billion imepotea tu hivyo.
Iliibiwa na watu wengi, but ni kutoka that side of the country waliiba, na plus hao Italians walikuwa wamepewa contract. Alafu kitu funny about hiyo nini, hiyo ni one of hizo project hata hakuna mtu alienda kufanya, like alianza hata kazi, like walilipwa tu na wakaenda nayo.
Yeah, hata ground haikuchimbwa hata kidogo, hata ku clear ground, nothing happened.
Walilipwa tu na hata ama labda walimwaga material ni haijaonyesha, but from video naonanga za penye hiyo nini nafaa bado inakaa bush, like hakuna mtu alijaribingi hata kufanya anything kuihusu.
But tumespend more than like more than like at least 38 billion imespendiwa hapo.
Na pesa na project ikuwa ianza. Sasa sijui hao Italians wanafaa kushikwa, na most likely wakishikwa wanafaa kuletwa hapa industry area, hawafai kuachwa wakae Italy ama Kamiti. Wanafaa kushikwa ama the company inafaa kupelekwa mbele juu na assume ni ya company ilipewa imepewa tender.
Yenye ilikuwa imechukua tenda. And yeah, a lot, one thing, another thing naweza kuuliza, how do you see the future of Kenya from that interview? Juu tuliweza kuona Rigathi Gachagua alisema like place imefika saa hii Ruto amekuwa pathological liar.
Wote ni
Alimuita hivyo. And yeah, the future of Kenya unaionaje?
The future of Kenya itabaki the same. Whatever trajectory tuko tunaenda ni the same trajectory tunabaki.
As far as tuko na president leaders.
Sio unaonaje? But tunabaki tu on the same level. Yes, tunajua Ruto ni muongo. Hizi ni kama ameongeza tu more, like more of what tunajua kuhusu Ruto. Like nothing new. Maybe kuna details kadhaa ametupea ni new hapa na pale, but watu wanajuanga umse ako hivi ako hivi. Na alikuwanga tu hivyo hata before electiwe president. Ni venye
Nikaa tulifunga macho.
watu walifunga tu macho wakasema acha tuone tujaribu.
Na tukajaribu yetu ndio hii inaendelea kutumaliza.
Ila tu ime backfire. Sijui mbona ime backfire juu whatever Ruto anafanya na assume pia the other presidents walifanya. Na kina assume, but maybe inaweza kuwa sio to that extent and level, but na assume the other presidents pia walifanya.
True.
Yes, kuna vitu kadhaa amefanya which ni ridiculous kiasi, but hii wizi yote anafanya the other presidents pia walifanya. Venye tu yake sijui mbona imekuwa kubwa hivi.
And I think one thing tunaweza kuangalia ni hiyo story ya education.
Like how president wengine alikuwa na lead at least.
Hapana, time ya Uhuru na Kibaki naweza sema ni the same, especially second term yake na term zote za Uhuru.
Na social media pia imechange a lot of things.
Maybe social media ndio imechange hivyo. But pia time ya Uhuru second term ilikuwa na social media. Hata I think first term maybe.
Media. I think watu wamefika ile place tumechoka.
Like enough. Tumeona hii story ikijirudia sana.
Enough is enough. I think pia inaweza kuwa ni hivyo.
Juu hata tukiongelea Uhuru kama story ya SGR, budget ilikuwa like 2-3 times more than cost yake.
What tulitumia.
Hiyo ndio tunamjuanga nayo. Hizi zingine hatukumbuki vizuri, but ni the same thing pia ina happen hapa. Although huu ni different, juu hata hakuna project.
Hakuna kitu anafanya.
Like hakuna project, pesa tu ilitengwa na ikapost, ika lost.
Ikalost.
Like huu hakuna hata projects ni hivi. Although kuna hizo projects ndogo ndogo za launch kama classrooms, maybe ka barabara na huko ushago.
But tuangalie classroom.
Sio
Ruto, like the president of Kenya, anaenda kulaunch classroom.
Na tap, transformer.
Like doesn't make sense. Hata achia hata MC alaunch hizo vitu ama hata chief.
Unajua kitu fulani ni angeenda kulaunch substation. Unajua substation pale pe nini pe stima hutoka before izunguke area yenyu.
Stima hiyo ka ile iko pale Moroisa.
Inge make sense. But shida ni a launch substation, a launch transformer, like hii transformer ni area itaserve watu 200.
That's a big joke. Na saa hiyo haendi peke yake. Unajua kwanza anatumia pesa yetu. In as far as anakuja kulaunch, amekuja na gari kafi.
Na
Amekosa hata biashara zingine zirun, especially siku hizi akienda mahali watu wanajua kuna goods, watu wanafunga biashara.
watu wanafunga biashara.
Like
Ameharibu hiyo story yote, economy area hiyo siku imeharibika.
imeharibika, amewaste pesa yetu, anakuja kulaunch transformer ama tap ya maji.
Ndio msee kuja launch transformer, tap. Hata sio
Seriously. Oh God.
walikula za damu wa launch taps. Ni kale ka tap kadogo. Sasa kuna time nyingine wanajenga, unajua kile kimawe wao hujenga, alafu kiko na taps kama tano. Hizo vitu kama hizo wakuja na kale kakamba. Unajua
Wakati hiyo kamba na wakati.
sikumbuki the last time niliona hata akilaunch a factory. Yes, kunazo, niko sure kunazo a few. Nimeona markets kwa Twitter yake juu nimekuwa nikifuata.
Pia Rigathi aliweza kuongelea hiyo story ya markets. Akasema markets hata si like haiko kwa registry, hiyo kazi yake haiko kwa job description yake.
Sinafaa kulaunchiwa na governor. Nafaa kulaunchiwa na governor hizo.
Alafu akaanza kuguzia pia hiyo story ya markets. Hizo markets zinajengwa na pesa ya house levy.
Hiyo sio shida actually. Mimi sina shida nayo. Although najua pesa ya house levy inafaa kwenda kwa nyumba.
Inapaswa kwenda kwa house levy direct.
But sina shida nayo juu market itasaidia more people than house levy itaisaidia watu.
House levy.
But pia nataka kuona sijaona market imejengwa na ikakuwa utilized like the whole building.
Yeah.
Most of the time inakuwa tu utilized huku chini. So unapatanga hizo part za juu zote ni useless. Sio ndo part moja sijui mbona hawajai figure out wanaweza jenga hizo buildings zikuwe more economical viable. Juu unapatanga amejenga like 5, 6, 7 floors.
Story.
But either ground na first ndo zinatumika, the rest hazitumikangi. Sasa sijaijua mbona wanang'ang'ananga, although huko juu wanaweza tumia kama store. Mbona wanang'ang'ananga kujenga kitu huko juu na huku chini ndo watu wanatumia? Alafu wakishajaa huku chini wanatoka tena nje kwa barabara kwenye walikuwa wametolewa. Hiyo ndo part sijai bado hawajai figure out vizuri, but market sio a bad thing. Maybe wanafaa kutafuta fund. But na assuming like market zinafaa kujengwa na governor.
Ni governor. Ni governor.
Na house levy inaingiliana wapi na governor? Sababu house levy ni national project.
So
Yeah.
I think pesa haona place wanaweza peleka ya house levy.
Hapana, huwezi kosa pesa. Hata nyumba za hapa hazijajengwa hapa, sio Syokimau ipi Shauri Moyo huko. Hawajajenga bado, si ndio wameanza?
Haya, another thing to our former deputy president aliweza kuongelea ni kuhusu a political party. Akasema like one thing lenye inamuuma ama na regret sana ni kuingia in cahoots na our president bila a political party. Na akaweza kusema ata launch political party yake in May. What is like, do you think your political party ita stand? Do you think itakuwa ina stand for Mount Kenya yote? Juu tunajua anaongeleanga kuhusu tu Mount Kenya.
Itasimamia part of it, but sidhani ni the whole of it. Sababu hata Ruto, as much as of which watu wamesema amehongana kwa Mount Kenya, hatakosa at least 30% ya votes.
Za Mount Kenya.
Hatakosa. 30, a good 30% ama 20 to 30. Acha maybe by the time inaweza enda hata higher. Juu first of all anajua kudanganya watu, na second of all kila kitu anaingizanga Mungu. Hapo atashika watu wengi sana. Kwa hivyo hata Riggy G akikam na hii party yake, pia atatumia the same tactics. But ukumbuke Riggy G hawezi run. Kwa hivyo hata akikame up na party itakuwa party yake, but itakuwa ya endorse someone else. Sasa hiyo inaweza influence a big part How much people wataisupport by the time inafika 2027.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza pata like anaweza pata maybe 40, like on a good day, akaendelea kufanya campaign vizuri. 40% ni a very good, sababu unajua kwa huko Mount Kenya ni at least 6 million. Kwa hivyo kama ni 40 ni at least 2 something, 2 point something. Kwa hivyo ni like votes mingi sana. Kwa hiyo inamaanisha atakuwa na control a good bunch. Hiyo ni akiendelea kufanya campaign zake vizuri. But sasa zitakuwa kura za kwenda kuendorse someone else. Sa, kwa hivyo at the end of the day sijui venye kutaenda. But political party itakuwa maybe ni mzuri tu kwake, niseme ni yake ya kubenefit in the long run. Na kusema ako na base yangu.
And from hiyo interview yote ya Riggy G, how truth do you think the interview was?
60% truth.
Juu like from social media ama kutoka online watu wengi wanaweza kumsifu na kusema au aliongea the truth, au like at least hata kama wako wanambelieve before, sahii wanambelieve.
Najua kwa nini 60% truth ni juu most of hizi deals kuna zenye najua anaweza kuwa anaongelea juu hakukuwa na enough of a share ama alitokwa kwa share, ndio kwa maana aziongelea zile zenye alikula ama walikula wote ama zile alipartake in, aongelee hizo, na tunajua aliongelea. Kuna part ametaja yani ako na a few billions, kwa hivyo sio mse wa kuwa bribed na 2 billion, ilikuwa 2 billion ama 3 billion, sio mse wa kuwa bribed na 2 billion juu ako na a few billions of himself.
True. Ilikuwa amesema 2 billion.
Hizo few billions, hakuna biashara Riggy G ashaanzisha successful enough ya kumpea hata 1 billion. Kwa hivyo hizo few billions alitoa mahali, na most likely ni from corruption ama dealings za kufanya biashara na government. Kwa hivyo at the end of the day wote ni corrupt. At the moment tunafurahia vile wanakanyagana juu tunapata points. Sasa shida ni sijui kama Wakenya wataweza kuretain information waitumie 2027.
2027.
Hapo ndo difference tu ita make. Yes, hizi ni story. Hakuna mtu atai press charges against anyone. Hakuna mtu ataiona ameenda koti for ama amelala ka nini industry area for corruption between the two. But hizi story zote tunasikia ni sisi tutatumia going forward.
Ni sisi tu venye tutazitumia. It's upon us.
Na maybe sometime in the future, maybe 10 years from now, to figure out a way na at least hata kaa tutaifikia Ruto na Riggy G, to figure out a way ya watu wote wako chini yao, tujaribu tafuta tu pesa yetu kwenye iliendanga.
What utachoose? Kuwashika.
Hata sio saa ingine hata kuwashika ni unnecessary, but at least pesa yetu irudi, sababu hiyo ni pesa inaweza fanya very big things huku Kenya.
And I think nimecome to a conclusion that I think yeah, the bitter excess.
Yeah, the bitter excess.
And sisi kama Kenyans tuko na nguvu kwa mikono yetu come 2027. I hope to choose wisely.
Ah, haitakuwa wisely obvious, itakuwa tu emotional na bad lucks.
Tulitendwa, wacha tuwatende. And I think that's it for this video. Don't forget to like, comment and subscribe.